Kwangu. Ondoka kwangu.
Unanipiga.
Toka.
Nikwambie.
Toka.
Mwathirika shoga yangu, huyu mwathirika.
Toka.
Unajua bana, wahenga hawakukosea kusema kwamba kuwa uyaone. Huo msemo una maana kubwa sana.
Nakwambia kwa najibebisha huko. Nikasema cha kufia. Ngoja nimfikishie shoga yangu kwanza.
Hivi kakangu kalogwa.
Mimi lazima nikuoe. Nimekuchagua wewe. Nahitaji tutengeneze familia mpenzi wangu. Usinirudishe nyuma basi.
Wewe.
Mpaka inafikia hatua dada yako ananiita mimi, ananiambia nije nikwambie. Maana yake ameshindwa kuongea na wewe, umeshindwa kumsikiliza hata dada yako. Unakubali kuleta kituko, unakubali kuleta lawama, kuidhalilisha familia yenu Mtunza.
Mpenzi wangu, hebu nielewe basi.
Nilikuwa naona wakati tunasubiri kufunga ndoa, ni bora tunaishi hapa hapa wote. Maana ngoja ngoja inaumiza matumbo.
Ghafla hivi.
Unajua nilipokuwa nakaa mwenyewe hapa nilikuwa mpweke sana. Nifue nguo, nipike. Saa zingine nilikuwa siogi, maana nilikuwa nachoka sana.
Shikamoo wifi. Shikamoo wenyewe ishiko ile na wewe kama ni tamu. Hivi ukijiangalia unaweza ukawa wifi yangu wewe? Au ndio umeona uje unitukane asubuhi asubuhi unakuja kunisalimia shikamoo wifi? Mimi naweza kawa shikamoo wifi yako wewe? Alafu ndo najidanganya kwamba kakaangu anakupenda.
Kikoti. Kwa hiyo ndio umeamua kuniua? Kwa nini kuniambia kama ni mwathirika mpaka ukatembea na mimi?
Hivi una akili kweli? Nisikie nikwambie kitu kimoja. Sikukulazimisha. Tamaa zako za kimwili zililizia kuwa na mimi.
Kikoti
Tena naomba ukae kimya.
Wife, mbona mfupi sana mwanangu? Umekosa wanawake wote duniani mwanangu, ukaona udondoke pale? Eh? Hebu mfupi kama weekend mwanangu. Mbona mdogo sana huyu, au darasa la 7 au tukupeleke miaka 30 jela? Au si shule huyu?
Hizo ahadi za kupelekana nyumbani, za kuoana, za kufanya nini nini, sio za kwenda vacation, yote Kikoti kaniahidi. Lakini pigo alilokuja kunipiga Kikoti kaniambukiza ukimwi.
Shoga, kumbe umeathirika?
Ndio.
Kwa taarifa yako, kakaangu hakupendi. Na kama ashai kukwambia anakupenda, basi anakuongopea. Ana demu zake mjini, watoto wazuri wamenyoka, ukimwangalia unasema kweli huyu ni wifi ya mtu. Na sio wewe. Jamani, ndio anakuongopea hivi.
Mimi na wewe tumetoka mbali. Urafiki wetu sasa umeshakuwa ni zaidi, yani sasa ni kama ndugu.
Hata kama yule ni mtu ambaye namuelewa sana, nampenda. Binadamu nakuaje? Mbona mwanzo nilikuwa nakuheshimu tu mpaka nakuletea taarifa hizi. Nachukulia wewe ni ndugu yangu, utakuwa kwenye upande wangu. Na wewe umeanza kuungana na hao wapumbavu tena. Kweli?
Basi aishe dada yangu.
Dadako ni nani? Ungejua kama mimi ni dadako ungeniita tangu mwanzoni, ungeniita dada, na siku nyingine ukiniona uniite dada hivyo hivyo, unapiga magoti mpaka chini. Sio wifi. Wewe unaweza kawa wifi yangu wewe? Kakaangu jamani, mimi nakuomba tu achana naye mara moja, sije akakutie mikosi bure. Nakupenda kakaangu.
Umekuwa eh? Naona sasa unaanza kunipanda kichwani. Unajua mapenzi sana eh? Unazijua hisia wewe? Hivi wewe wakufikia kuongea maneno na mimi hivyo? Unatambua mimi ni nani kwako? Sasa nisikilize. Naomba huyo binti umuheshimu kama wifi yako kuanzia sasa. Mpenzi, huyu ni dadangu anaitwa Mira. Damira, kama nilivyokuambia, nampenda sana mpenzi wangu.
Umeona kwangu haitoshi, ukaona mpaka umuone na rafiki yangu, si ndio?
Kumbe mpuzi umetumwa.
Sijatumwa, nimekuja mwenyewe.
Sasa sikia nikwambie. Humu ndani hatugawi misaada na wala hatuna shida na mdada wa kazi. Naomba utoke kwangu.
Kwa kuniona mimi? Leo ukiniangalia mimi juu mpaka chini, nina haki ya kuwa gani?
Usinisababishie matatizo.
Sio matatizo.
Naomba utoke kwangu.
Sikia nikwambie shoga yangu. Umeona huyu? Ndio sababu ya mimi mpaka leo natumia vidonge.
Kaa kimya pumbavu.
Wazazi wako wananiongea sana. Hawanipendi.
Nilikueleza swala la wazazi, achana nalo.
Ninayekupenda ni mimi na sio wazazi wangu. Nielewe basi mpenzi. Nakupenda sana, nakuhitaji sana. Natamani wewe uwe ndio mama wa wanangu. Please usifanye hivyo.